Eneo tulilopo ni eneo ambalo ni la muhimu sana. Kwanza ni geti la kiroho, it's a spiritual gate for Africa. Ni geti la kiroho kwa Afrika, tukimaanisha ya kwamba historia inaonyesha ya kwamba yule mishonari wa kwanza Vasco da Gama akiwa anatoka huko alipotoka aliingilia hapa. Kwa hiyo utagundua ya kwamba hili ni geti la kiroho. Sisi kama kanisa kuja hapa hatuwezi kuchukulia kawaida. Najua kuna theory nyingi kuhusiana na Vasco da Gama, ni sawa eh? Wale wana historia kindakindaki wanaonyesha kana kwamba ni kama walileta dini kwa ajili ya kuwa brainwash wa Afrika, sawa. Sisi tunaamini ya kwamba Kristo alifika kama ambavyo Ukristo uliweza kuingizwa kirahisi katika bara hili la Afrika kupitia tu pointi hii, ndivyo ambavyo we shall spread all over Africa in Jesus name. Tutapita Afrika nzima katika jina la Yesu. Tunapoomba hapa hatuombei tu kanisa. Yaani usio unafikiri kwamba tunaombea tu kanisa. Tunamaanisha na wewe, biashara za watu, huduma za watu, because this was a spiritual gate. Bwana asifiwe sana. Lilikuwa ni lango. Kwa hiyo sasa hili ni ombi la kwanza. Kupitia lango hili, kama ambavyo kuna watu walipita wakaingia Afrika na injili ikaenea, ndivyo utakavyoomba kwa imani ya kwamba kama uko hapa wewe ni mtumishi, kama uko hapa wewe ni mfanyabiashara, kama uko hapa wewe ni nani, ama unanifuatilia mahali popote, omba kwa ajili yako. Mbingu za Bwana zifunguke kwako kwa Afrika nzima. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili ni geti katika Afrika, nasi tunaomba malango ya Masaya. Let the gospel spread all over Africa in Jesus name. Zimbabwe isikie, Uganda isikie, Kenya isikie, Malawi isikie, kwa jina la Yesu Kristo. Inueni vichwa vyenu enyi malango ya utukufu, malango mfalme wa utukufu apate kuingia. We intercede right now in the name of Jesus juu ya wafanyabiashara ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Paza sauti, omba, toa sauti, omba kwa jina la Yesu Kristo. Afrika sikia sauti ya Bwana. Afrika sikia injili hii. Mandarabosikaramalo. Hear me Africa in the name of Jesus. Hear me Africa in the name of Jesus. Rudia nyuma yangu, sikia e Afrika.
Sikia e Afrika.
Sikia sasa sauti hii.
Sikia sasa Sauti hii.
Sikia e Afrika sauti hii ya injili. Sikia e Afrika, utaipokea injili hii, utaitii injili hii kwa jina la Yesu. Walio ndani yako wataisikia injili hii kwa jina la Yesu. Kwa lango hili, makanisa, huduma, watendakazi, wafanyabiashara walio ndani ya Afrika, misingi ya Afrika itafunguka juu yao, malango yao yawe wazi, yawe wazi kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, it's a spiritual gate for visitation. They are coming from far for you. Biblia inasema watakuja kutoka mbali kwa ajili yako. Now, from this point, open gates. You pray a simple prayer point. They will come from far for me, for my ministry, for my business. They will come from far. Nisikilize, inaunganisha Atlantic Ocean, inaunganisha Indian Ocean. They come from Europe and to visit Africa. They will come from far for me, for my ministry, for my business, for everything. If you believe, pray. Mashaka tarabosa. Maandiko anasema watakuja kutoka mbali, watakuja kutoka mbali. Sikia e Afrika, watakuja kutoka mbali. Sikia e Tanzania, watakuja kutoka mbali. In the name of Jesus, it is written, they will come from far. Paraka seketerebosa, mandarabosikaramalo, marika tayantarabosa. They will come from far in the name of Jesus. Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao katika jina la Yesu, juu ya kanisa, juu ya madhabahu, juu ya watu wako, Katika jina la Yesu. Watakuja kutoka mbali, watakuja kutoka mbali. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, hawatazuiwa, watakuja kutoka mbali. Nafungua mageti hayo, nafungua malango hayo kwa jina la Yesu. They will come from far in the name of Jesus, for the ministry, for the business, for everything. We prophesy, we prophesy, we declare, we decree in the name of Jesus. Parekesekete mandarabosaka, they will come from far. Mandarabosika orobosayana. Ombea watoto wako, ombea kazi yako, ombea huduma yako, huduma yako ya uimbaji, biashara yako. They will come from far, they will come from far. Orabasike mandarabosika rikandarabosaya mandarabosika yakatarabosia. They will come from far. We prophesy, we declare, we decree in the name of Jesus, by the grace of our Lord Jesus. Kwa neema ya Kristo tunatangaza ya kwamba watakuja kutoka mbali, watakuja kutoka mbali, watakuja kutoka mbali katika jina la Yesu. By the grace of our Lord Jesus, they will come from far for my ministry, for my business. I prophesy, I declare, decree in the name of Jesus. They will come from far. Oh my God. Oh my God. Ni saa yake, ni saa yake. They shall come from far for my ministry, for my health, for my business. We prophesy, we declare, we decree in the name of Jesus. They will come from far. Watakuja na bahati, watakuja na baraka, watakuja kumsikia Mungu, watakuja kwa jina la Yesu. Ninafungua milango, milango ya kimataifa, ninafungua milango, milango ya kimataifa kwenye biashara, milango ya kimataifa kwenye huduma, milango ya kimataifa kila mahali, wafunguliwe sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuradabashetererebosa rikasakataramolia nama. Hebu sema kama unayemaanisha, sema sikia sasa, E malango ya Afrika, sikia sasa, e malango ya Tanzania, wapokeao watokao mbali kiuchumi, wapokee hao watokao mbali kihuduma, wapokee hao watokao mbali, wakubariki kwa jina la Yesu, wamjue Mungu wako kwa jina la Yesu, in the name of Jesus.
Sikia sasa.
Karabasheterebosikayanta. Now the third prayer point, yani tupo kusini mwa Afrika. Bwana asifiwe sana. Kama unasoma Biblia utagundua ya kwamba Israeli ilipogawanywa iligawanywa kwenye pande ngapi? Kaskazini na si ndio, eh? Ufalme wa kusini na kaskazini. Dunia ina pembe ngapi? Nne. Kuna mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Spiritually speaking, these two points, north and south, are prophetic point. Kiroho, upande wa kusini na upande wa kaskazini, they are prophetic point. Kwa mfano, hapa tuliposimama sasa tupo kusini, mwisho kabisa, yani manake chini ya Afrika. Sasa hivi tuko hapa at the lowest point, mwisho kabisa wa Afrika, the southern point, chini kabisa. Angalia hapo, tuko the southern, chini kabisa, yani zero huku mwisho kabisa. Sasa spiritually speaking, forces of darkness we can command from here. Umenisikia? Tunaweza kuamuru forces, nguvu za giza kutokea hapa, yani tukazinyamazisha nguvu za giza kutokea hapa. Unaongelea Afrika, tuongelee Tanzania, watu wa Mungu, tunaongelea Afrika, tuko chini. Now there are forces of darkness that are controlling Africa. Kuna falme na nguvu za giza ambazo huwa zina nini zinaiongoza Afrika. Lakini usio kasahau, nitaongeza pointi ya tatu hapa ya kimaombi. I want you to speak against every force of darkness. Nguvu yoyote ya giza iliyolishika bara la nini la Afrika, ikaweka umaskini tulionao, ikaweka dhoruba tulizonazo, Bwana asifiwe sana, ikatupumbaza jinsi tulivyo. Lakini pia ukiishinda hiyo, my friend, maanake ndio unaenda viwango vingine. Usijihurumie, anayefanya kazi sio wewe. Wewe kazi yako ni kusema Alafu Yesu afanye. Umenisikia tunasema your responsibility is just to pronounce every force of darkness over Africa. We destroy you, we destroy you, we destroy you in our land, in our nation, every force of darkness. Lile giza lilofunika Afrika tunaliamuru kupitia hapa liharibike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Linalokuzuia na wewe, kuna viwango unaweza ukajikuta uendi kwa sababu ya lile giza lilofunika Afrika. In the name of Jesus, Father, we come against every force of darkness over Africa. In the name of Jesus, we intercede right now. We intercede by the grace. Mashaka tarabosa, roko sokotorobosa, mandarabasa. You force of darkness, hear the voice of God. Hear the voice of God. Be destroyed in the name of Jesus. Be destroyed in the name of Jesus. Be destroyed in the name of Jesus. Every force of darkness in the ministries. Orabashanda rabosia, rikanda rabasa. Ondoa uvuli huo, ondoa mateso hayo, na haribu hiyo madhabahu, na haribu wa utawala. Every force of darkness be destroyed in the name of Jesus. Oh my God. Shakatarabo senterebosa, robo shikandaramalo, mandarabo siketerebosa, reko shandarabosa, mandarabosekete, parikatarabosa. Every force of darkness in Africa, in the name of Jesus, we intercede against you right now. Be destroyed in the name of Jesus.
Moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze nafsi yangu, nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana. You can sing more than that. Nijaze, nijaze, oh, roho yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze,
nijaze
nafsi yakuhitaji ewe Bwana, e Bwana nijaze,
yangu nijaze
moyo
wangu wakuhitaji
ewe Bwana, nijaze, nijaze nafsi yangu,
nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana,
nijaze, nijaze na moyo wangu
wakuhitaji ewe Bwana,
e Bwana nijaze. Urabashenderebosika.
Nafsi yangu yakuhitaji
ewe Bwana, nijaze,
nijaze
moyo wangu,
na moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana,
nijaze,
nijaze
nafsi yangu,
nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana,
nijaze, nijaze